Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tuko hapa leo katika kujadili kitu ambacho ni cha lazima kuwa nacho na kila mtu anacho, lakini si lazima kila mtu ajue kwamba anacho. Ni kitu ambacho kinawaunganisha watu wengi kwa upande mmoja, lakini kinawagawa watu wengine kwa upande mwingine. Ni kitu ambacho ni rahisi kuwa nacho na kukitambua, lakini ni vigumu kuwa nacho na kukitunza. Na kwa maana hiyo ni kitu ambacho chenyewe ni mchanganyiko wa vitu kama hivyo vingi. Kwa hivyo si ajabu utambulisho wa mtu kujitambua, akawa anajitambua kwa namna tofauti, lakini zote kwa pamoja zikaunganisha ikawa zinamtambua kwa namna moja. Mtu anaweza kuwa huyo huyo ni Mwafrika, huyo huyo akawa ni Mwarabu, huyo huyo akawa ni Mzanzibari, huyo huyo akawa ni Mtanzania, huyo huyo akawa ni mwanachama wa chama chake cha siasa, huyo huyo akawa ni mpenzi wa timu yake ya mpira ya ndani na nje ya nchi, na kwa pamoja hivi ndio vinamtambulisha yeye kuwa ni nani. Kwa hivyo hiyo ndo ugumu na complexity ya mjadala wetu wa leo, lakini ni matumaini yangu kwamba washiriki katika mjadala huu watatufunulia zaidi ili kwamba wakati tukiondoka hapa tutakuwa tunawafahamu zaidi Wazanzibari na Wazanzibari wenyewe watakuwa wanajifahamu zaidi kwa muktadha wa Uzanzibari wao, lakini kwa muktadha ya Utanzania wao.
Most of them actually they're 95% that say Swahili. Kwa sababu wanasema it's different when you tell somebody I love you na jinsi gani mtu anaipokea na ukimwambia nakupenda. Yaani ni nchi ambayo ina mchanganyiko wa watu wengi, lakini bado unakuta kwamba tuna tofauti kubwa sana. Na masuala hayo labda moja kwa moja ni lugha. Moja kwa moja Kiswahili chetu nadhani kinajulikana kwamba ni Kiswahili ambacho cha Zanzibar. Kuna Kiswahili cha Tanzania, cha Afrika Mashariki, cha Afrika, lakini mtu akitoka Zanzibar moja kwa moja utajua. Kwa hiyo ni Kiswahili kwa kweli ambacho kinajulikana na lafzi zake, lakini pia ni Kiswahili kizuri kwa kweli, nyororo. Na wengi huwa tunasema wenyewe kwamba watu wanaongea Kiswahili, lakini ukija Zanzibar ndo kwenye moyo hasa wa Kiswahili. Kwa hiyo kwa kweli ni lugha ambayo ipo hapa Zanzibar hasa. Kwa hiyo kuna uzuri fulani wa Kiswahili na yale maneno yake hasa kama yanatoka hivyo. Kwa hiyo ni vitu kwa kweli tunajivunia, much as utamaduni unabadilika na vipi, lakini kuna vitu ambavyo kama Wazanzibari lazima tujivunie na tunasherehekea. Na labda sitaki nizungumze sana swala la mavazi, lakini nitakuja kwenye masuala ya chakula. Na tuna vyakula vyetu sisi Wazanzibari ambavyo hivyo mtu panga na pangua ukipika, yani hata kama nimeshiba kiasi gani, nikija nyumbani nikikuona umepika chakula hicho kwa mama yangu au kwa mama yangu mdogo au jamaa ama vipi, naambia ngoja nikae kitako nile, sijala mie wakati nimeshashiba tayari. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima hivyo unajua kwamba hii ni chakula cha Kizanzibari. Labda Profesa Zidi tena ndo asili yenu hiki chakula. Kwa mfano mimi hasa kinachoniua ni mseto ule wa mseto wa choko.
Wasali. Wasali.
Yeah, mseto wa choroko. Wengine wanakula kwa asali, nyinyi ndio asili hasa kwa asali, lakini mimi naupenda kwa mchuzi wa nazi wa pweza ule.
Zanzibar ni sehemu napenda sana. Nimeshakaa Zanzibar mara nyingi, lakini nyumbani kwangu hapa Tanzania ni bara kule Dar es Salaam na Songwe. Songwe upande ya Mbeya, mkoa mpya.
Baada ya kusikia kila kitu dada yangu, kaka yangu wameongea, mimi nimeona yote mazungumzo ni kwa Zanzibar wakati ya nyuma, lakini Zanzibar leo inajitambua kama nini? What is the identity of Zanzibar now? We've spent a lot of time talking about how it was, and we both of them ended up with the same question. Is it still like that now? Now, sijui kama mimi ni yule mtu kusema, kwa sababu najisikia kama sio nafasi yangu kusema Zanzibar imekoje. Kitu mimi naweza kusema, nafikiri naweza kuchangia, kwa maana ni mimi mwenyewe ni mchanganyiko, kwa sababu nimetoka Caribbean, visiwani, visiwa kingine anaitwa Dominica. Nilimaliza shule Uingereza, alafu niko Tanzania, ni Mtanzania kwa uraia, kwa kuomba uraia. Na mimi niko Tanzania tangu 86, maana yake since 1986. Na mimi najitambua mwenyewe ni Mtanzania. Mimi nasema watu wakiuliza wewe ni nani, mimi nasema mimi ni Mwafrika, lakini nimezaliwa Caribbean. Lakini kama unataka zaidi, mimi ni Mtanzania, kwa sababu ni utaona katika tabia yangu vitu anajitambulisha mimi kama nini. Wakati tuliona ile filamu na wewe.
Yaani watu mbalimbali, dini mbalimbali wakiishi pamoja kwa kufahamiana, kwa upendo na kwa urafiki zaidi. Sasa nikija leo nikasema Mzanzibari yule yule, nahisi kama kwamba kuna mtazamo mwingine na kuna aina nyingine, ile harmony kama inapungua kiasi fulani. Ngoja nitoe mfano ya zamani. Kwa mfano, katika tunaanza na religious harmony, yani dini mbalimbali ziko hapa. Palikuwa pana dini hapa ya Kiislamu ambayo takriban 98% ilikuwa ni Waislamu, lakini pia ya Kristo kulikuwa kuna ambayo imekuja baadaye kidogo, kuna dini ya Kihindu, mpaka Wayahudi pia walikuwepo, mpaka makundi mengi yalikuwepo. Lakini tunakuta kwamba licha kwamba ilikuwa hakuna Mkristo hata mmoja wakati wa miaka 1832, lakini akaja bwana mmoja katika mwaka 1840 akaomba kwenda kutangaza dini ya Kristo Zanzibar. Zanzibar ambayo ilikuwa imeanzia Somalia kaskazini mpaka Sofala Msumbiji kusini. Moja, watu wa moja, dini moja, na makundi mbalimbali, manake hatufahamu kwamba tunakwenda wapi. Hakuna ile respect, hakuna kuvumiliana. Jambo la pili ambalo nataka kuzungumza linahusu habari ya Zanzibar ya zamani ambayo ilikuwa pia ina hali ya kufahamiana, hali ya identity hii ambayo mimi imenivutia sana, kwamba watu walizagaa, watu mbalimbali ambao wamejenga Zanzibar, Wazanzibari walienea maeneo yote. Kwa mfano Makunduchi kule, nakumbuka kwamba na nimesoma katika vitabu kwamba kulikuwa kunaishi Wahindi wanafika familia 32. Leo unatafuta manake kama je, Mhindi yuko wapi? Hakuna. Kwa hivyo na ilikuwa wanamiliki ngamia, sijui kama kuna watu wanajua kwamba Zanzibar kulikuwa na ngamia, walikuwa wanamiliki ngamia za kupakia mizigo ya watu na wakaeneza katika maeneo mengine. Kwa hivyo ilikuwa kwamba popote pale unaishi, popote pale una wasiwasi kwamba upo kwenu, na hali ilikuwa ni nzuri sana. Niliwahi kuishi pia maeneo ya Ndijani, Jendele. Jendele pia tulikuwa tunaishi na Makonde na nani, lakini sote ni kitu kimoja. Mimi sikujua kwamba yule pengine si Muislamu pengine. Kwa sababu gani? Ikifika siku ya Idi wanakuja, tunakula, wanakula, tunakwenda kwao, tunakula, yani mpaka baadaye wewe Muislamu bwana. Kwa maana hiyo nasema kwamba labda tugawe pengine, kwa sababu leo tupo katika maisha leo, tunasije mambo kama hayo leo yanapatikana Zanzibar, hayapatikani Zanzibar. Lakini malizia kitu kimoja ambacho nacho kinaitambulisha Zanzibar.
Ni kwamba Zanzibar inatambulishwa pia na position yake katika dunia, sehemu ilipo Zanzibar, kwamba katika mwambao mzima kutoka kabla ya kuwekwa kwa Canal Suez kule Egypt kule, ilikuwa Zanzibar ni eneo kubwa ambalo lina kwa bandari. Kama mnasikia kwamba kulikuwa kuna biashara ya hariri duniani, basi ilikuwa eneo la mwisho kabisa kufika ni Zanzibar, ndio eneo la kusini mwisho. Kwa hivyo wanakuja watu wanaisifia Zanzibar kwamba Zanzibar ilikuwaje na ilikuwaje utambulisho wake. Namalizia mwenyekiti, kitu kimoja.